So hiyo ni pesa, hiyo ni pesa mingi.
Hapana madam, unafaa usikize. Unaona hii nywele yangu hii ni sawa by the way, ni 15 tunafanyanga by the way.
Hii nywele aki oi.
Hii hata nimekupunguzia by the way.
Aki na hii service umenifanyia vizuri.
Hapana, nimekufanyia vizuri juu wewe ni client mzuri sana na hapana, sisikii, hapana.
Mimi ni customer, hai customer, na si ungenikatia na hiyo pesa. Aki na hii uchumi. Oi. Aki oi.
Hii uchumi imepanda. Imagine nalipa rent, nalipa hii stima.
Hadi mimi huwa nalipa rent kwa nyumba.
Imagine hata shampoo zimepanda. Hapana, mi sisikii.
Abe mmemaliza?
Babe, aki nimemaliza.
Hapana.
Mbona muko juu?
Si tuko juu kwa sababu huyu tuliagana ananipea 500. Sasa ananiambia 350.
Hey! Kimi kingeke 500.
Aki ni 3 so aki si
Ah, wewe wacha bana.
Hapana, mimi sisikii.
tumeelewana.
We kwanza angalia hii nywele.
Ah, basi ondoa hii, usiweke hii maridadi.
Angalia hii nywele.
Wacha tuangalie nywele.
Hii nywele unaiona bei ngapi?
Nywele unajua huyu mtoto anakuanga na kakichwa kadogo. Omwana ina abechanga ne haru hake.
Hapana, hata nyinyi mnaona. Hapana, imagine I take a lot of that time nikitengeneza hii nywele. Imagine.
Lakini yeye anakuanga na kichwa ndogo. Wewe uliolipisha design ya kichwa kubwa.
Alafu unaona tumeiextend. Sasa
Ametumia Abuja ni refu ama fupi long?
Ni refu.
ametumia refu na unaona ni 5.
Niko na 300.
Babe, kuna 300.
300. Ona sasa, ona customer.
Umesema ni ngapi?
Ungetuelewa ili tualau. Huyu ni mwanamke wangu na ana kichwa ndogo.
Next time tutakuja kukuchambia, tutalipa.
Tutalipa. Wakalipa sasa.
Hapana, sikizeni, haki kumepanda sana.
Tutalipa haki.
Nilikufanya tu hivyo juu uliniongelesha vizuri. Nikakwambia nikakukatia.
Tutalipa, imagine. Hadi nitakuja uninunulie makucha.
Hapana, haki mnafaa kunielewa. Sasa mbona mkinifanyia hivi sasa hata biashara yangu itaisha.
Ona. Ona customer.
Babe, uko na ngapi?
Niko na 300.
300 peke yake.
Hapana, hata kunishika. Imagine sasa mimi nitaenda nyumbani.
Nakushika tu kwa favor ili tuweze kuongea.
Nitapea nini watoto wangu mkiniambia?
Tunaelewana tu, tuseme tuelewane tu.
Tunaelewana, tuweze kosana. Unajua huyu ni mwanamke wangu ambaye tumeteti na yeye leo.
Utapunguzia ngapi?
Nimemtumia fare, nimekutumia shilingi 250 kwa naona ko wewe either unirudishe fare ama utoe nywele kwa kichwa.
Babe, acha kurudisha, hata hiyo pesa haijatosha, imagine. Nimeongeza yangu. Babe, si umekuja kuniongezea kulipa?
Hey. Ndiyo nimekuja na 300 lakini naona ko wewe khurumile zingi.
Angalia venye nimeshukwa smart.
Olisi mati 300.
Uko na ngapi? Ongeza basi, tuongeze ngapi hadi customer?
Aki itabidi tu muongeze tu hiyo 100 aki.
Ta wewe sikasa mupunguzi anga horse.
Tupunguzie haki, hiyo pesa ni mingi.
Ama basi twende kwangu nitaongeza hiyo 500.
Ama babe, naweza bomolewa?
Ehe.
Watoe.
Bado pia ni gharama, so unalipa double.
Naona ko customer. Unajua huyu mtu nilimtoa kwa Facebook. Na hapa mimi nikamtumia fare akakuja niambia nywele yake imeharibika na nikakudirect ukuje ushukie hapa kwa hii salon. Naona ko wewe ukaniambia umepandisha bei ni nini?
Imagine, kumbe ni expensive.
Ah, wewe wacha bana.
Madam, tulikuwa tumeongea.
Sasa fanya hivi madam, nimekasirika kabisa. Toeni hizi nywele mniachie mwanamke wangu.
Haya, pesa basi.
Haya.
Akifanya hapana, unipe pesa kwanza ndo nifanyie hivyo.
Hapana. Tutoe nywele.
Sasa tuende na nywele ama pesa?
Ehe.
He, pesa leta.
Hapana, tutoe nywele.
Toa nywele.
Tuache.
Naona ko nakuuliza tuende na kichwa ama tuache nywele?
Tuache zote.
Tuache na kichwa. Mi babe siachi kichwa yangu.
Chukueni vitu zenyu. Bukula vindu vyenyu khumukhasi wange.
Twende.
Hey, look at these womans. Hey, omuntu nimekukatia kwa Facebook for long alafu unakuja kunini? Who are you? Where are you now?
Wacha watoe tu babe.
Which one? Toeni hizo braids.
Wacha watoe.
Toeni hizo mkia.
Wacha watoe.
Umesema hizo ndio flask kingi. Toa! Hey, look at these womans.
Wanatoa zote.
We, mimi hata naweza nini? Uone kama mnanijisi hiyo unaniua.
Hi guys, welcome to the Black Parlor Shop. We offer all the services. We do manicure, pedicure, and facial, and braiding, weaving, and waxing and threading. Welcome. We do all the services as well. We offer a lot of services. Feel welcome at our place.
Hey! We! Hey, nimepigwa masaji hapa hivi kwa Black Shavers. Yaani umeona, hebu waonyeshe inaitwaje? Inaitwaje? Unaweza jisomea kwa sababu mimi nakuanga na shida ya ulimi. Ulimi yangu inakuanga inalamba tu. Inalamba tu avocado. Lakini nimenyolewa vizuri huko ndani walai tena. Hey, daletanga hata timu yangu anashukiwa huko.
The Plax Beauty Parlor Kiahuria Wangige area. Yeah, tunashuka, we shave, tuna braid, tuna twist, we do everything, even the dreadlocks we do. We start and we retouch. Karibuni tu sana, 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 tunawapenda.
Oh my gosh, oh my gosh.
You're welcome.
So you guys, you see, I'm there, wamenishave, wameni massage, naenda kuambia mama.
Allah, Allah, Allah.